Mkuu, nimekutoa nje ya mji ili tuongee kidogo. Kuna jambo nahitaji tutete, tuzungumze kidogo mkuu.
Sawa, haina shida. Hivyo nadhani tungeshuka chini ili tuweze kuzungumza vizuri.
Oh, sawa mkuu, haina shida.
Ni jambo gani hilo Mwakatobe?
Hili jambo ni jambo nyeti sana, tena ni jambo la siri, ndio maana nimekuleta sehemu za siri. Kwa mfano, umeona kule sasa mtawala amekwisha kufa, ameiaga dunia. Hivyo basi, huu ndio muda wa wewe kuwa mtawala, maana mtoto wa mtawala bado mdogo. Kikawaida mtawala akifa inatakiwa mwanaye alisi, lakini bado mdogo. Hivyo basi tutatumia njia hiyo hiyo kung'ang'ania ili wewe upate utawala. Bila shaka tutaweza kunufaika na kujilimbukizia mali zote za Gambush, kila aina ya uchawi na vitu vyote vilivyopo tutachukua sisi. Umenipata mtawala wangu.
Tamaa za madaraka ndo zinafanya muwe vibaka, kutoridhika na mnachopata ndo kunafanya mnatapatapa. Wengine mwa watu wa roho mshasahau dunia.
Hakika hili ni pigo kubwa. Mtawala ametuacha, bado tunamhitaji. Tunahuzunika wanagambushi wote. E Mola, umegusa panapouma. Nalia, naumia, nalia, naumia. Wanagambushi, leo hatunaye tena mtawala. Imeniuma sana hili, limeniuma sana hili, limeniliza sana. Buriani mtawala, mtawala wetu.
Mwakatobe, huu si wakati wa kulizana wala si wakati wa kulaumiana. Ni wakati wa kukaa kujadili, kupata maamuzi kama ilivyo mila na desturi yetu ya Gambushi yetu. Na kinachofuata ni kumtawaza mtawala mpya wa Gambushi. Hakuna swala la kupigizana kelele tena, si ndio jamani?
Mtawala mpya? Mtawala mpya ni yupi? Ni huyu mpumbavu? Emtoa upumbavu wako hapa. Ndevu kama fagio la kuzimu. Hivi unaichukulia kelele mama Gambushi yetu eh? Labda tu nikwambie, Gambushi yetu ni kubwa na ina siri nzito za kichawi. Hata serikali haijui hiyo siri kuhusu huu mji. Hivi unafikiria haka kambilikimo katoto kadogo kanaweza kuhimili kutawala Gambushi yetu? Toeni upumbavu wenu hapa.
Na ndio maana sisi wote hapa tupo kwa ajili ya kuilinda Gambushi na kumlinda huyu. Na sheria tayari imeshapanga, mtawala atakapokufa mtoto wake wa kiume ndiyo anayechukua mamlaka. Alafu usichokijua Mwakatobe, utaporuhusu leo mara moja kuvunja sheria kwa ajili ya kumchagua mtu mwingine, huyo unayemchagua atakuja kuvunja mara 10.
na himaya yetu yote itatingishika. Bora wote tusimame mstari mmoja kuhakikisha sheria inatekelezeka. Basi.
Ha, jamani. We mtoto, hivi unatafuta kufa eh? Wewe kutawala hii Gambush, je, huu ni ungwana? La hasha, huu si ungwana. Na tukiangalia mtawala na dada yake wamezaliwa wawili tu katika familia, na huyo dada yake ana mtoto wa kiume ambaye ndo huyu Misondo. Kwa nini asitawale? Mnakuja kumpa mtoto mdogo, mnambemenda huyu. We mtoto, we mtoto mtu mzima, we mtoto mtu mzima, utakuja kufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Jamani, mimi sioni haja ya kulumbana kwa sababu sheria na kanuni za Gamboshi yetu zipo wazi na inaeleweka kuwa mtawala akitokea amefariki, basi mtoto wake wa kiume ndo anatakiwa arisi utawala. Sasa kuna haja gani ya kulumbana hapa? Hapa hakuna kutumia busara, kitakachotumika ni kanuni na sheria. Huyu mtoto ndo tutakayemtawadha na kuwa mtawala wetu mpya, na hakuna majadiliano kwenye hili.
Chunga tamaa, moyo hauridhiki, hautotosheka hata upate kipi. Wejendekeze mwisho uwe fisi, ule visoliwa mwisho ufariki. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, we chunga tamaa mbaya.
Hawa wapumbavu wanataka kunipanda kichwani, na tukiwachekea wataharibu kabisa mipango yetu. Hivyo basi, kabla hawajaribu mipango yetu, inabidi tuwamalize.
Sawa sawa, mimi nipo tayari kwa lolote. Mizali mwanangu atakuwa kiongozi wa hii himaya. Nipo tayari kwa chochote. Kama nimeweza kushiriki kumua kakaangu wa damu, sembuse hawa mbwa kina Mkumba. Maliza, mimi nipo tayari kwa lolote kiongozi.
Misondo, inabidi nikuweke.
Uniweke?
Nikuweke kwenye utawala wa hii Gambush. Wewe ndiye utakayekuwa mtawala wa Gambush na si mtu mwingine. Liwalo na liwe, wakitaka na mimi nataka, watakavyokuja ndivyo nitakavyowapokea. Mkumba, ukiona kuku kwa mganga ujue kilichomponza ni rangi yake, na ukiona binadamu amenyongwa au amechinjwa damu ikamwagika, ujue kilichomponza ni mdomo wake. Wewe una mdomo sana, acha kielele, mtoto wa kiume wewe, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Na mimi leo nataka nikukatishe kidomodomo chako na kupiga kimbola cha mwana ukome. Hicho kimbola kitambala.
Mbona sikuelewi Mwakatobe?
Utanielewa tu. Tanzania elimu bure. Ngoja nikueleweshe. Kudadadeki, kula chuma hicho. Ngoja nikumalizie, nikupige kimbola kingine, nikumalizie, nikuwaishe mbinguni faster. Mwendo wa ngili mkia wa njiwa. Chapkwa. Wewe vipi? Mbona unaleta shobo kwenye kazi za watu? Unijui vizuri? Sasa nadhani umejileta mwenyewe. Ilikuwa nimmalizie huyu kisha nije kukusaka wewe. Nikusakanye sakanye, nikufokoe fokoe, nikikupata nikumalizie pia. Umejileta mwenyewe. Napiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Mama,
Wewe umenipiga na nini? Umenipiga na nyundo? Mama, mama, au umenipiga na kimbola? Mama, mama, mbona umenipiga kitu kizito? Mama, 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 umenishindilia mishindo. Mama, mama, mishindo shindili. Mama, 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 mama.
Tamaa za madaraka ndo zinafanya muwe vibaka, kutoridhika na mnachopata ndo kunafanya mnatapatapa. Wengine mwa watu wa roho mshasahau dunia ni mapito.
Jamani, huyu tunayemuona hapa Mwakatobe, msishangae kwa nini ameshikiliwa. Huyu anatuhumiwa kwa kosa la uhaini na alikuwa na mipango ya kumpindua kiongozi wetu tunayemtarajia, na alikuwa anajaribu kupambana na viongozi ili tu Gambushi aiweke yeye kwenye mikono yake na itawale vile anavyotaka yeye. Sasa basi, ndio maana mnamuona amekamatwa, inamaanisha amefeli kwenye mipango yake. Na kama tunavyojua, yoyote anaokutwa na kosa la uhaini adhabu yake ni kunyongwa hadharani bila kupepesa macho wala kumhurumia. Adhabu yake itatekelezeka kesho saa 6 kamili mchana, na wote tutashuhudia kipi kinamtokea, ili iwe fundisho kwa watu wengine wasije wakajaribu kufanya upuuzi kama alivyofanya huyu Mwakatobe. Tunasikilizana? Askari, mtoeni huyu takataka kamuhifadhini mpaka kesho saa 6 mtamleta kwenye uwanja wa hukumu.
Chunga tamaa, moyo hauridhiki, hautotosheka hata upate kipi. Wejendekeze mwisho uwe fisi, ule visoliwa mwisho ufariki. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, we chunga tamaa mbaya.
Mama, sasa tunafanyaje? Mwakatobe ndio huyo amekamatwa. Na yeye ndo alikuwa ndo mtu pekee anayetupambania katika hili. Sasa sijui itakuwaje. Mpaka na hisi zile ndoto zetu za kutawala hii himaya zimeanza kupotea.
Wala usiwe na shaka mwanangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kitakuwa sawa? Kivipi mama? Mama, huyu si askari huyu? Au amekuja kutukamata na sisi?
Wala usiwe na hofu mwanangu. Huyu ni familia.
Ah, familia.
Chunga tamaa, moyo hauridhiki, hautotosheka hata upate kipi. Wejendekeze mwisho uwe fisi, ule visoliwa mwisho ufariki. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, we chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, we chunga tamaa mbaya.
Wewe ulikuwa wapi? Si uliniambia unaenda kukojoa? Muda wote huu. Unajua kabisa tumeachiwa kazi ya kumlinda huyu jasusi. Na wewe umeondoka. Angenitoroka huyu.
Nilienda mjini. Ila hata hivyo nimerudi na ndizi. Chukua.
Askari, huo sio ungwana. Mnapokuwa na kitu huku mnagawana, inatakiwa mumpe na mwenzenu. Huo ndio ungwana, kwani sisi binadamu, mtu akipata ndizi anampa na mwingine wa pembeni. Kumnyima mfungwa ndizi, je, huu ni ungwana? La hasha, huu si ungwana. Naombeni kidogo.
Wewe tulia. Nitakubusti sasa hivi.
Hey! Nini kimetokea mtumishi? Maajabu kula familia Kidali. Haya, maajabu. Vipi? Mbona umenifungulia? Una nia gani? Unataka kunifanya nini? Au wenye pala? Eh?
Usijali. Mimi nimeagizwa na Kimbunga.
Oh, Kimbunga. Yule tipwa tipwa tukunyema mvevu anya. Naam. Asante. Asante kwa kuniweka huru. Sasa niko huru. Usijali. Nampiga jini mgando.
Nyie. Nini kinaendelea?
Ganda. Ganduka.
Kwa nini yule
Hapo hana ujanja wowote. Nimempiga jini mgando. Usiogope kijana. Hakuna kilichobadilika. Hii ni kama chupi mpya ila kalio la zamani.
Ametoroka? Inawezekanaje? Wakati tumeweka walinzi wawili ili mumdhibiti, alafu mnakuja kutoa taarifa ametoroka. Ni uzembe gani mmeufanya?
Mkuu, hata sisi wenyewe pia hatuelewi kilichotokea. Maana tulijikuta tumepitiwa na usingizi tu. Ila tulipoamka hatukufanikiwa kumuona mkuu.
Mnajua madhara ya uzembe huu? Sasa basi, natoa masaa 6 tu. Nahitaji mumtafute popote alipo na mumlete mbele hapa. Na hili zoezi wewe Chingi ndio utalisimamia. Nendeni mkamtafute.
Sasa kama Mwakatobe ametoroka, na ametorokea wapi? Na mbona mpaka saizi hajafika?
Sasa atakuwa ametorokea wapi? Maana angekuwa kuna hii gambushi angekuwa ameshafika hapa. Au atakuwa amekimbilia mjini.
Mjini? Mjini akafanyia nini?
Basi tuendelee kuwa na subira, atarudi.
Hayupo.
Nadhani Mmejionea wenyewe kuwa sipo, hivyo turudini kwa mkuu mkamwambie mmenikosa.